Ya mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo hii tuko Wizara ya Kilimo na tunazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Atazungumzia mkutano mkubwa ujao wa kilimo utakaofanyika tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu hapa jijini Dodoma, na ajenda kubwa itakuwa ni ajenda 1030 na mambo mengine atakayozungumzia ni mambo ya msingi 7 kwenye kilimo. Mheshimiwa Bashe, karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu, na mimi nitumie nafasi hii kuishukuru Mwananchi Communication kwa kushirikiana na sisi Wizara ya Kilimo, na nataka niwahakikishie tu kwamba sisi kama wizara tutahakikisha tuna maintain mahusiano na private sector kwa ajili ya kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo mbele.
Ya Mheshimiwa Bashe, hebu tueleze kidogo kuhusu ajenda 1030, maana yake nini na umuhimu wake nini na manufaa yake ni yapi kwa Watanzania?
Okay. Nakushukuru sana. La kwanza niseme kitu kimoja kwamba tunapozungumzia Agenda 1030, Agenda 1030 ni kauli ambayo inabeba maana ambayo sisi kama wizara tunataka kuivision sekta ya kilimo kutoka sasa mpaka mwaka 2030. Kama mnavyofahamu kwamba sekta yetu ya kilimo ni sekta inayoajiri moja kwa moja Watanzania na nguvu kazi mashambani kwa asilimia 61 ya Watanzania, na kati ya asilimia 15 mpaka 20 ya Watanzania wengine wamejihusisha kwenye value chain ambazo ni related na uzalishaji wa mashamba. Kwa hiyo ni wastani wa asilimia mpaka 80 ya watu katika nchi yetu, nguvu kazi ya uzalishaji na shughuli za kiuchumi zina mahusiano ya moja kwa moja na kilimo. Kwa hiyo ukiitazama sekta ya kilimo na kilimo kwa upana wake, lakini kilimo kwa maana ya mazao, na kwa jamii zetu za Kitanzania, ukitoa jamii chache sana, labda Wamasai, Wabarbaig na community chache sana, jamii zingine zote za Kitanzania zinazofanya shughuli za kilimo zinafanya shughuli ya kilimo, lakini ndio main activity, lakini wakati huo wanafanya ufugaji na vitu vingine. Kwa hiyo ukiutazama kilimo kwa upana wake ndio unaiona namna hiyo. So sisi tunahusika na masuala ya component ya kilimo cha mashambani na mazao, ndio wizara yetu inashughulika. Hatushughuliki na mifugo na wala uvuvi, lakini tunaamini kwamba kilimo cha mazao kikifanya vizuri, hata hizi sekta zingine zinaweza kufanya vizuri ambazo ziko associated in agriculture. Sasa nini maana ya Agenda 1030? Agenda 1030 ni kwamba sisi kama wizara tunaongozwa na 5-year financial plan ambayo kwa mpango ya serikali kwamba itakwisha mwaka 2025. Kwa mpango wa serikali wa miaka 5, sekta ya kilimo ya mazao inatakiwa ikue kwa wastani wa asilimia 5.7 by 2025. Huu ndio wastani ambao umewekwa. Lakini sisi kama wizara sasa tunaitazama sekta ya kilimo beyond 2025. Tunaitazama sekta ya kilimo mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo tumejiwekea lengo kwamba tunaposema Agenda 1030, 10 ile ni growth rate ya sekta ya kilimo. Tunataka sekta ya kilimo kufika mwaka 2030 ikue kwa wastani wa asilimia 10 constantly kwa miaka mingine 10. Yaani tuwe na growth rate ya wastani wa asilimia 10 kwa miaka mingine 10. Kwa hiyo tunasema kwamba come 2030 sekta ya kilimo inatakiwa growth rate yake itoke wastani wa 5.7 tumeojiwekea lengo la 25 ifike wastani wa asilimia 10 na growth rate hiyo iwe constant kwa miaka 10. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu tunaamini kwamba kama population kubwa ya Watanzania iko kwenye sekta ya kilimo, ikifika wastani wa growth rate ya asilimia 10, maana yake sekta hii itasaidia ukuaji wa GDP kwa wastani wa asilimia 2. Kwa hiyo contribution to the GDP growth itaongezeka by 2 digits. Sasa tukifanikiwa 10% growth rate ya sekta ya kilimo na ikaleta matokeo, ukichukua statistics, sekta ya kilimo ya mazao ikianguka, automatically GDP na yenyewe inafanyaje? Inaanguka. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakuja na hii agenda 1030, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, atakuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 ambako ata launch Program kubwa sana ya extension service katika nchi. Na kwa nini tumeilink Agenda 1030 na shughuli ya Mheshimiwa Rais ya extension services? Tunaamini kwamba moyo wa kilimo katika nchi yetu ni moja, ni utaalamu wa mkulima. Unaweza ukawa na mbegu bora, unaweza ukawa na matrekta, unaweza ukawa na vifaa vyote, lakini kama mkulima hajapata elimu sahihi juu ya best practice ya kilimo, matokeo yake ni kwamba hautoyapata yale matokeo unayoyatarajia. Kwa hiyo tumeamua kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, na mimi namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Agenda 1030 inatokana na vision aliyoitoa wakati anahutubia bunge kwa mara ya kwanza. Rais alitaja pillars ambazo anataka aone zinafanyiwa kazi, na pillars zote zile zina mahusiano na productivity. Tarehe 22 Aprili mwaka jana, Rais Samia Suluhu Hassan alihutubia bunge na akazungumzia kilimo kwa muda usiopungua dakika 7. Mimi nimekuwa mbunge toka mwaka 2015. Nimeshuhudia hotuba za marais mbalimbali, za viongozi. Huyu ndio rais wa kwanza kwenye speech yake ya bunge kaipa prominence, toka mimi nimekuwa mbunge, kaipa prominence sekta ya kilimo na alitoa a very good direction. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba tunataka sekta ya kilimo ikue kwa 10% kufika mwaka 2030 na iwe constant kwa miaka 10. Tukijaliwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, nini kitatokea? Tunaamini GDP growth itaongezeka kwa additional 2 digits, lakini mbali na hapo tunaamini kwamba hawa asilimia zaidi ya 22, 23, 24 ya Watanzania walioko kwenye basket ya umaskini, majority of them wako kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii growth rate ya sekta ya kilimo ikidouble, automatically tuta pull out sehemu kubwa, almost 50% ya population kutoka kwenye umaskini. Na this is the only sector ambayo ina potential ya ajira na ni the only sector ambayo inaweza kutuletea matokeo mazuri. Tukifanikiwa growth rate ya 10% hiyo agenda 10, 10, 1030, maana yake tunaamini our export value ita grow. Chukua statistics, nenda kachukua statistics za BOT, angalia kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10, almost 10, sekta ya export value zetu za mazao zimekuwa zikirange between 800 billion to 1.2 billion. Kwa sisi kama Wizara ya Kilimo tumejiwekea nadhiri kwamba tunataka tukifika 10% growth rate, tunataka our export value also to grow to $5 billion. Maana yake itakuwa imekuwa mara almost 3-4 ya kile ambacho tunakifanya sasa hivi. Automatically itapull watu wengi kutoka kwenye umaskini. Sasa hii agenda 1030 haiwezi kutokea tu kwa jina la Roho Mtakatifu au kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusali na kufanya nini. There is a basic things ambazo lazima tu unlock, na mojawapo ni shughuli atakayoifanya Mheshimiwa Rais tarehe 4. Mheshimiwa Rais tarehe 4 atafanya kazi ya kuzindua the biggest extension service investment kwenye historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais atazindua program ya kwanza, tunagawa vitendea kazi kwa mara ya kwanza, kwa sababu nchi yetu ina maafisa ugani kati ya 3600 mpaka 3700 maximum. Kwa hiyo tutagawa pikipiki kwa maafisa ugani wa nchi nzima 3700. Wote watapata pikipiki. Lakini vile vile hoja ya ugani inaendana na training. Sasa hivi tunavyoongea kama wizara tumeanza training ya maafisa ugani inafanyika katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu. Tumeshaanza Central Corridor na tutaendelea na hili zoezi la training linaendelea sasa hivi kwa kuwa refresh maafisa ugani, kuwafanya wajue kiikolojia. Wengi waliachwa, hawakuwahi kufanyiwa retraining. Lakini vile vile mtu kasoma general agriculture, unamleta kwenye eneo la korosho, hana experience, hajui magonjwa, hajui nini. Kwa hiyo tunafanya training ambazo ni customized kutokana na eneo husika na mazao ya wakulima wanayo yazalisha eneo lile. Lakini training inaendana mwaka huu kwa mara ya kwanza kwenye budget ya Wizara ya Kilimo tumeanzisha kitu kinaitwa mashamba darasa. Na mashamba darasa haya yanasimamiwa na maafisa ugani, au wakulima wazuri kwenye eneo husika anayetambulika. Tumeshaanza katika mikoa zaidi ya mitatu minne mpaka sasa hivi. Tunapeleka wenyewe mbegu kama wizara, tunapeleka mbolea, tunapeleka kila kitu kwenye lile shamba darasa ili wakulima wa eneo lile liendelee kuwepo. Na hii itakuwa ni continuous process. Kila mwaka tutafanya namna hiyo because it is our role kama serikali. Kwa hiyo training inaendelea accompanied na uanzishaji wa mashamba darasa vijijini ambayo tutaendelea kuyafanya. Lakini sasa afisa ugani sasa hivi ukiangalia mahitaji yetu kama nchi ni wastani wa maafisa ugani 20,000. Lakini tulionao ni kama 6,700. Hao 6,700 hawana vitendea kazi vya kuweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ndio maana anakuja kufanya hii project tarehe 4, kwamba tutawapatia pikipiki maafisa ugani wote walioko sasa hivi, pikipiki mpya. Lakini mbali na hapo hizi pikipiki tutazifunga GPS. Lakini mbali na hapo maafisa ugani hawa katika halmashauri 140 tunapeleka what we call soil scanner, vipima afya vya udongo, mobile kit za kupima afya ya udongo. Tutavigawa katika halmashauri 144 katika nchi yetu. Na hizi soil kit 140 za halmashauri 144 mwaka huu tunaanza kulaunch, zinakwenda kwenye level ya wilaya. Mwaka kesho kwenye budget yetu ya mwaka kesho tumetenga, tunataka ifike mahali katika historia ya nchi yetu unapomdefine afisa ugani, miongoni mwa vitendea kazi vyake soil kit is one of his working tool. Lakini vile vile tunagawa extension kit kwa maafisa ugani wote, watapata extension kit wa nchi yetu. Na sisi kwenye Wizara ya Kilimo, kwa sababu unaweza ukampa extension kit mwaka huu, mwaka kesho akawa hana, tutakuwa tunatenga fedha ya kuprovide extension kit kwa maafisa ugani ili working tools za maafisa ugani zote ziwepo. Kwa hiyo atakuwa na usafiri. Our vision ni kumake sure kwamba soil kit zitafika kwenye level ya kata. Our vision is to see kwamba afisa ugani anapata entire extension kit. Kwa hiyo tutakuwa tumeunlock moja ya problem kubwa iliyoko katika kutoa huduma za ugani vijijini. Na hii ndio kazi anayokuja kuifanya Mheshimiwa Rais tarehe 4, kwa sababu our vision is 10% growth by 2030. Hatuwezi kufika kama hatuja unlock problem ya extension services. Lakini la pili, utaelewa kwamba ili uone kwamba this is a direction tunayotaka. Kwa mara ya kwanza extension services ndani ya budget ya Wizara ya Kilimo walikuwa wanatengewa 600 million only, that was the budget. Lakini sisi kama serikali tumeongeza bajeti ya extension kutoka milioni 600 mpaka bilioni 11.5 kwa mwaka huu wa fedha tunaoendelea. Na nataka niwape assurance wa Tanzania kwamba for the first time katika historia, ndani ya historia, mimi nimekuwa mbunge toka 2015 na nilikuwa nasema sana juu ya budget allocation and budget implementation au disbursement. Nilikuwa nalalamika sana kuhusu sekta ya kilimo. Kwa mara ya kwanza mwaka huu sisi kama serikali tunawashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweka mkazo kwenye kilimo, lakini tunaishukuru sana Wizara ya Fedha. Wameanza ku understand the role ya kilimo. Budget performance kwa mapato ya ndani as we speak today ni 60% kwa fedha za ndani, kwa fedha za ndani. Kwa hiyo serikali ikaongeza budget services za extension service kutoka milioni 600 mpaka 11.5 billion. Ndio maana tunafanya maamuzi haya ya kupeleka huduma za ugani katika ngazi za chini. Lakini ili tufike agenda 1030, hauwezi kurun away from the fact ya irrigation. Kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi pillars zinazobeba agenda 1030, kwa sababu agenda 1030 haiwezi kukaa hewani, lazima iwe na pillar yake. Mojawapo ni extension kama nilivyosema. Ya pili tunazungumzia research and development. Ndio maana kama serikali mwaka huu tumeweka fedha kwenye eneo la utafiti kutoka 7.35 to 11.4 billion, na mwaka kesho tutaongeza fedha za utafiti. Lakini vile vile tumeanza kuongeza fedha za irrigation, na nataka niwaambie Watanzania, Mwaka kesho wataona budget ya Wizara ya Kilimo tofauti sana na nadhani miaka 5, 6, 7 iliyopita in terms of budget allocation na resource allocation. Kwa hiyo tumeongeza fedha kwenye irrigation na sasa hivi tunaenda kupanua sana sekta ya umwagiliaji, na tumejiwekea lengo kwamba by kuattain 1030 agenda ni lazima shughuli za umwagiliaji ziconstitute 50% ya shughuli zote za kilimo cha nchi yetu, kwa sababu sasa hivi is less than 10%. Kwa hiyo tunaweka effort na nguvu katika eneo hilo. Lakini seed multiplication ni pillar ingine ambayo ni muhimu, inaweza kuibeba agenda 1030. Upatikanaji wa mbegu bora za uhakika na affordable kwa wakulima. Tumeianza hii safari. Kwa mara ya kwanza tumewekeza fedha kwenye eneo la mbegu kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 10.5, na mwaka kesho tutadouble, tutaongeza fedha zaidi za upatikanaji wa mbegu. Na mwaka huu tumefanya pilot ya kwanza kusambaza karibu tani 2000 za mbegu za alizeti kwa wakulima kwa subsidized rate ambazo ni standard seed ambazo zimeenda mashambani. Kwa this is the thinking tulionayo kama wizara kwamba tunaitaka sekta ya kilimo ikue kwa wastani wa 10% itakapofika mwaka 2030. Yeah.
Ya, Mheshimiwa Waziri, umeongea mambo ya msingi mengi. Sasa Watanzania unawaeleza nini? Una matumaini yao kwako yao yapi hasa katika mkutano huo wa tarehe 4?
Nachotaka niwaambie Watanzania kwamba kwenye mkutano wa tarehe 4 kwanza tunashukuru kupata platform ya kuwa na Mheshimiwa Rais kwenye shughuli ya kilimo. Na honestly kabisa nadhani attention ya rais kwenye sekta ya kilimo, mmemsikia Mama Samia sana. Sasa hivi amekuwa kila akiongea lazima azungumzie kilimo, lazima azungumzie mbegu, lazima azungumzie business, lazima azungumzie export, lazima azungumzie umwagiliaji, lazima azungumzie masuala ya maghala, kwa sababu kama nchi tuna lose post harvest, hasara inayotokana na uhifadhi kwa zaidi ya 30% ya mazao wakulima wanayapoteza. Kwa hiyo nini watarajie wa Tanzania kwenye after tarehe 4 na after July? Watanzania watarajie transformation ambayo kwanza kilimo ni business, na hamna jambo ambalo mimi binafsi limekuwa likinisikitisha kwa muda mrefu katika nchi yetu, kuchukulia swala la mkulima na kilimo kama ni public property. Yaani kilimo cha nchi yetu kimekuwa kikifanywa kama ni mali ya kila mtu. Duka lako ni mali yako, lakini shamba langu na mazao ninayoyavuna baada ya kulima tunayafanya ni mali ya kila mtu. Hili ni jambo ambalo wakulima wa nchi walitarajia kuwa linakwenda kuisha. Kwanza, kilimo ni biashara, na hii ndio communication tunayotaka. Huyu mtu anayeitwa mkulima mdogo, huyu ni mfanyabiashara mdogo. Kwa muda mrefu nchini kwetu tumekuwa tukiita wakulima wadogo, wakulima wadogo. Tukienda kwenye keki ya taifa tunazungumzia biashara, na tukizungumzia biashara wanaanza kuigawana wafanyabiashara wakubwa, halafu wanatazamwa wafanyabiashara wadogo. Sera zetu nyingi unazungumzia wenye grocery, wenye viduka, mama ntilie, nani, yani ndiko tunakowatazama. Tunawasahau kuwa wakulima wanaoitwa wadogo ni wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo mimi binafsi sipendi neno wakulima wadogo, napenda litumike neno wafanyabiashara wadogo wa kilimo, kwa sababu ile eka moja yake, eka mbili yake, lile ndio duka lake, lile ndio kiwanda chake. Yani unavyoheshimu duka la mtu barabarani, ndivyo hivyo hivyo tunatakiwa tuheshimu a piece of land ambayo huyu mtu anaweza kuitumia kuzalisha. Kwa hiyo wataraji kwamba we transform agriculture into business, na sisi kama serikali tutawekeza zaidi kwenye basic areas ambazo private sector haiwezi kuwekeza. Sisi tutawekeza kwenye utafiti, tutawekeza kwenye kujenga miundombinu ya umwagiliaji, tutawekeza kwenye kujenga maghala, tutawekeza kwenye swala la input subsidy. Maelekezo ya rais yako very clear kwamba dunia inakokwenda Na changamoto ya gharama za pembejeo na nini, biashara ya kilimo haiwezekani. Kama tunavyompa mtu incentive anayekuja kujenga kiwanda cha simenti, ni lazima tuitazame sekta ya kilimo kwamba inahitaji vivutio vyake. Mojawapo, mkulima hahitaji umpe kivutio cha nguvu ya kulima, anayo ardhi, anayo nini, anahitaji mazingira mazuri ya kufanya biashara yake ya mazao, lakini vile vile apate mbegu bora, apate soko la uhakika, apate pembejeo ambazo ni affordable. Tumefanya majaribio kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwaka huu kwa ajili ya kuwapa wakulima. Tulitafuta njia ya kutoa subsidy kwenye mazao, kutoa ruzuku kwa wakulima. Tukatafakari sana kwamba huko nyuma swala la ruzuku la pembejeo lilichezewa. Kwa hiyo tukasema kwamba tuje na kitu kinaitwa crop financing subsidy. Serikali huwa inakusanya tozo kutoka kwenye mazao, lakini zile tozo zinaenda kwenye mfuko mkuu wa hazina, zinaenda kujenga madarasa, zinaenda kufanya shughuli zingine, sawa. Tukasema kwamba baadhi ya tozo tunazokusanya sisi kama serikali zirudi kwa mkulima, kwa sababu asipolima ile tozo haipo, asipolima export levy hatupati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaagiza, nataka wakulima wa korosho wapewe pembejeo bila kulipia. Mwaka jana tumewapa wakulima wa korosho, msimu huu ulioisha wa korosho ambao tunaufunga mwisho wa mwezi huu, pembejeo zenye thamani ya bilioni 60. Tumezitoa wapi fedha? Tumechukua kwenye export levy na ingine kwenye tozo za wanunuzi zimechangia kwenye ule mfuko. Mkulima kapata pembejeo bure. Na kwa taarifa yako tu kwamba zao la korosho lilianguka mpaka tani 200,000 mwaka jana, mwaka juzi 2020 2021. Msimu wa 2021-22 kwa kutake that measure only, uzalishaji wa korosho umeongezeka kwa tani 40,000. Mwaka huu tunafunga kwa wastani wa tani, bado takwimu hazijakamilika, lakini ni kati ya tani 240,000 mpaka 45 ambazo tutakuwa tumeuza kama nchi. Kwa hiyo imeongezeka tani 40,000. Msimu huu unaokuja tunawapa wakulima pembejeo zenye thamani ya bilioni 90. Hili ni jambo ambalo mwanzo wakati tunaliongea, na mimi namshukuru sana Rais Samia. The moment nilivyomfuata na kumwambia hili linawezekana, akasema go and do it. Umenielewa? Lakini nenda kafanye, ukikwama rudi. Kwa muda mrefu watoa huduma kwenye sekta ya kilimo walikuwa hawalipwi fedha zao. Hatuna madeni ya msimu uliopita ya korosho, hatuna madeni yaliyotokana na pembejeo za pamba msimu uliopita. Mwaka huu wakulima wa pamba wako shambani, wanapata ruzuku ya pembejeo yenye thamani ya bilioni 56. Wakulima wa tumbaku walikuwa wanaenda benki kukopa riba za wastani wa asilimia dola 7.5, ukiiconvert into T shilling inakwenda zaidi ya asilimia 20. Kwa mara ya kwanza wameenda in 2% wakulima wa tumbaku. Kwa hiyo tumefanya hizi pilot za mazao mangapi? Matatu. Tuta roll out kwenda kwenye kahawa. Mwenyezi Mungu akitujalia, tumeshaanza kufanya mapping kama serikali kujua wakulima wa kahawa wanahitaji pembejeo gani zenye thamani gani. Tumeshafanya tathmini ya awali inaonyesha kwamba tutahitaji investment ya bilioni 40. Kwa hiyo tunakaa na bodi na kuupitia mfumo wote wa kahawa, na wakulima wa kahawa wa kule Kagera walikuwa wanatozwa tozo zisizopungua 49, sijui 47. Tunaenda kuzifuta, zitabaki tozo 4-5 tu ambazo zitakuwa ni very minimal, lakini tutatafuta njia ya kutafuta financing ya kuwapatia pembejeo. Lakini tuna changamoto kubwa ya bei ya mbolea duniani, kubwa sana. It's not our problem, lakini hatuwezi kuiacha hii changamoto ikaendelea kuwa existing kwa wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katoa maelekezo kabisa, na nadhani nyinyi Mwananchi mlimhoji kwenye interview yenu, aliongelea kitu kinaitwa Stabilization Fund, si ndio? Stabilization Fund itakuwa ni moja ya component ya Agricultural Development Fund ambayo tunaanza kuiestablish, ambapo Agricultural Development Fund itakuwa na function tatu. Moja, itafanya function ya stabilization. Pale ambapo mazao yanaanguka bei, serikali itafanya intervention kwa kutumia Instrument hiyo. Mazao hayajaanguka bei, masoko yanaendelea vizuri, hatuzitumii hizo fedha. Lakini function nyingine tuta provide subsidy pale ambapo bei za pembejeo zinafanya nini? Zinapanda. Lakini zikishuka, subsidy instrument tunaiondoa. Na hizi zitakuwa revolving fund. Lakini the Agricultural Development Fund ambayo itafanya function ya stabilization vile vile itashughulika na swala la infrastructure development. Kwamba lazima tutengeneze mfumo ambao kutakuwa na fedha zinazozunguka. Na Mheshimiwa Rais ametuelekeza, kama umemsikia wakati mna interview juzi akiongelea mwaka mmoja kwenye kilimo, amezungumzia reform ya tume ya umwagiliaji. Tume ya umwagiliaji haiwezi kubaki Dodoma, hamna skimu hapa ofisini kwangu. Umenielewa? Skimu ziko mawilayani. Kwa hiyo tunaenda kufungua ofisi ya tume ya umwagiliaji katika kila wilaya katika nchi yetu, isipokuwa zile wilaya ambazo sio za uzalishaji kama Ilala hatuhitaji, Kinondoni hatuhitaji. Tutafungua katika halmashauri zote ambazo ni productive sector, ni productive centers. Tutaweka ofisi za umwagiliaji, zitasimamia scheme, tutasimamia scheme zetu za umwagiliaji, na sheria iko wazi kuanzisha Irrigation Development Fund. Sasa hivi wewe ukienda pale Dakawa ukitaka kitalu cha kulima unalipia entry fee labda 100,000 200,000, wanachukua tu watu pale, lakini aliyewekeza pale ni serikali. Kwa tunaenda ku reform all this ku make sure kwamba tunakuwa na bigger Irrigation Development Fund ambayo tutaweza kupata fedha zitakazorudi. Tutajenga miundombinu ya umwagiliaji kwa mfumo tunaojenga barabara.
Mheshimiwa Waziri, kuna swala kubwa la masoko. Naomba ulielezee uhakika wa masoko katika mazao haya kwa wakulima ukoje?
Sawa. Labda niseme kitu kimoja. Statistics za dunia zinaonyesha kwamba population ya Afrika kufika mwaka 2030 tutakuwa watu bilioni, kufika mwaka 2050 tutakuwa watu bilioni 9 duniani. Mahitaji ya chakula duniani yataongezeka kwa wastani wa 50%. Kwa hiyo swala la soko kwanza hakuna shida. Mimi ndicho ninachoamini. Shida tulionayo, unachokizalisha kinafika sokoni. Yaani mkulima wa Sumbawanga amevuna mahindi, je, yanafika Tarime? This is number one. Lakini mahindi yanatakiwa Kongo, yanafika Kongo? Leo wewe umenunua gunia zako 100. Nikikwambia nenda kafungue ghala kaweke Kongo ghala, huwezi kuweka. Kwa hiyo role ya serikali sasa, tunachokifanya sisi, badala ya kusubiri Wakongo watoke Kongo kuja Tanzania kununua mahindi vijijini, sisi kama serikali tunaenda kuanzisha maghala katika hizo nchi ambazo ni markets. Tumeshafanya South Sudan, tumefanya Lubumbashi sasa hivi kuna matatizo kidogo tunaya resolve, lakini our mission team leo ninavyoongea na wewe iko Gisenyi, Rwanda, kwenye boda ya Tanzania na Rwanda kwa ajili ya kutazama wapi tunaweza kuweka infrastructure za market. Tutaweka katika nchi ya Kenya, there is no problem. Tutaweka Mombasa, tutaweka Nairobi, sawa. Lakini for the export product ambazo ni high value kama horticulture, sisi kama serikali tunatakiwa kudevelop infrastructure tu, na utaona kwenye unveiling budget ya Wizara ya Kilimo mwaka kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia, mwaka wa fedha ujao, tutajenga common use facility tatu ili avocado zetu zinazozalishwa ziwe zina eneo ambalo tunaweza kufanya sorting, grading and packing and labeling. Tuache kulalamika kwamba avocado yetu bwana inasafirishwa Kenya kwa kutumia inaitwa ya Kenya. Yes. Na mimi sintazuia Mkenya kuja kununua avocado. Let them buy. Lakini nataka ku unlock problem gani? Infrastructure. Kwa sababu yeye anavyochukua hapa, anavyoipeleka kwao, anaenda kuipack. Anaweka lebo yake. Anaweka ni produce of Tanzania, of Kenya. Sasa sisi tunataka kuondoa hili tatizo. Lakini vile vile tumefanya ziara kubwa sana na namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya a very big job kwenye baadhi ya nchi ambazo ametembelea yeye mwenyewe, na kumekuwa na influx ya watu wengi wanaotaka kuja kununua mazao yetu. Tumekuwa Dubai hivi karibuni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumesign jumla ya mikataba 17 ya mazao ya kilimo ya off-taking, lakini for the first time tumesign na kampuni moja ambayo ita brand mazao ya Tanzania kwenye GCC market. Kwa hiyo Badala ya sisi mazao yetu kupitia nchi nyingine, yatatoka moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda GCC kwa maana ya Gulf countries, ili yaweze kwenda kwenye masoko. Sasa hivi tumeanza majadiliano na sehemu inaitwa Dubai Multiple Commodity Center, ambapo kuna biggest tea center na coffee center. Kwa hiyo kahawa yetu ili iweze kuwa traded kupitia pale. Kwa hiyo tunajaribu kufungua masoko as possible. Kuna hoja ya kwamba wenzetu wanasema Hussein, mnahangaika na masoko. Sawa? Hussein, mnahangaika na masoko. Mbona uzalishaji wetu hangaika na kuzalisha? Mimi naamini kwenye formula inaitwa pull demand, pull approach. Kwamba ukitaka ku create demand sokoni una two strategy. You push or you let the market pull. Kwa mimi naamini kwenye falsafa ya ku market ivute. Kukitokea mnunuzi anataka soya, safari hii nenda katembee Southern Highland, kila mtu analima soya. Kwa nini? Kwa sababu tumefungua soko la China. Leo sisi tunauza avocado yetu South Africa. Leo tunauza avocado yetu India. Leo tunauza avocado yetu katika nchi za Uarabuni. Leo tunauza avocado yetu EU. Na juzi taasisi ya Tanzania Horticulture Association ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu kama serikali na wafanyabiashara wa horticulture walivyoenda ziara na Mheshimiwa Rais Brussels, wamerudi wengine kwenda kusaini mikataba na makampuni makubwa duniani ya Ufaransa na Ulaya ambayo yanataka kununua mazao yetu ya matunda na mboga mboga kutoka Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba swala la soko is not a big problem. Tuta unlock market kadri ya uwezo unaopatikana. Tukifungua soko, soko lenyewe litapull uzalishaji. Kwa sababu leo wewe ukiambiwa soya inalipa, ulikuwa unalima mahindi, si utaacha? Utalima nini?
Soya.
Ili uuze, si ndio? Na mimi naamini kwenye usalama wa chakula, pamoja na kuwa na maidadi makubwa ya magunia, lakini uwezo wa mtu kununua. Kwa hiyo we will make sure tunafanya hybrid, lakini tunaanzisha program. Tumeanza kuongea na wenzetu wa balozi zetu za nje, na mimi nitumie nafasi hii kuzishukuru sana balozi za Tanzania, especially China, EU na maeneo mengine. Wanajitahidi sana kututafutia markets. Kwa hiyo markets za mazao hazitakuwa matatizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko tunakokwenda. Sisi ni kufanya jitihada tu kuproduce kile ambacho tuna meet soko la dunia. Lakini changamoto nyingine ya soko ambayo ilikuwa inatukabili ni kwamba mazao yetu ili yaende sokoni ni lazima tuwe na international accredited institutions ambazo zinatoa certification. Yaani huwezi kwenda kuuza avocado Europe kama hamna certification ya taasisi za kwenu ndani ambazo ni ISO standard. Kwa hiyo tulichokifanya nini kama serikali? Katika kipindi hiki cha mwaka huu mmoja tumecertify maabara zetu. Sasa hivi tuna maabara ambazo ni internationally accredited. Lakini shughuli ya kucertify tumeruhusu sekta binafsi na yenyewe ifanye, kwa sababu serikali cannot do everything. Lazima tujenge mazingira kwa sekta binafsi iweze kutake charge kwenye eneo hili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayafanya na tunashirikiana na Tanzania Private Sector Foundation very closely kwenye masuala ya agriculture, na wamekuwa very supportive kwetu kama Wizara ya Kilimo, and we are in contact closely kwenye shughuli hizi.
Ya, Mheshimiwa Waziri, ukiwa bado hapo hapo, swala la mitaji kwa wakulima, wizara yako inalichukuliaje?
Swala la mitaji ni changamoto. Ukiangalia sasa hivi total portfolio ya mikopo inayotolewa na sekta ya fedha nchini kwetu ni over 19 trillion. Inaweza kafika 20 trillion maybe. Sasa ukitaka kujua ni shida, angalia ratio ya sekta ya kilimo imekopa kiasi gani. Ni 9% haizidi. 7 or 9% kwa statistics. Sasa hata ukiichukua hii 7 or 9% ambayo ni portfolio iko wapi? Ukienda kuichunguza critically, haiko kwenye uzalishaji, iko kwenye kilimo, lakini kwenye service center. Aidha ni mnunuzi wa mazao, mtoa huduma ya viuatilifu au nini, umeelewa, au agroprocessor. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais. Cha kwanza alichokifanya Ambacho sisi kama Wizara ya Kilimo kwetu ni jambo la kumshukuru ni kuifanya Central Bank na Commercial Bank kuunderstand kwamba huwezi kupata faida kwenye kilimo kama unapewa mkopo wenye riba ya 20% mpaka 30%. Huwezi. Ni labda uuze bangi, ulime bangi, labda uuze ndio unaweza ukapata hiyo, na nchi yetu hairuhusu. Sasa hivi cha kwanza serikali imefanya jitihada kubwa sana, na namshukuru Rais in person kwamba ameweza kuipush down, kuzikaa na benki, kukaa na central bank na kuunderstand na kutengeneza structure ya interest rate kwenye kilimo ambayo ni tofauti. Sasa hivi mkopo wa kilimo ni 9%. Sasa tuna changamoto, mkopo upo, fedha zipo na riba ni ndogo, wakulima wanazipataje? Access to financing sasa ndio component nyingine ambayo tunahangaika nayo kama wizara, na mimi ni washukuru benki zetu za Kitanzania, especially CRDB, NMB, NBC. Hizi benki Tanzania Agricultural Development Bank, na nataka niwaambieni wa Tanzania, TADB sasa hivi serikali ya awamu ya sita imeiongezea mtaji, na mtaji wa TADB umeongezwa kwa zaidi ya bilioni 200. Na kazi kubwa ya TADB as an Agricultural Development Bank ni kuderisk sector, kuitolea vihatarishi sekta. Kwa hiyo tunaitumia TADB sasa hivi kwa ajili ya kutoa dhamana kwa wakulima kuweza kukopa. Hii ni kazi moja ambayo tunaitumia. Na in fact TADB katika hali ya kawaida huyu ni development bank, anatakiwa awekeze kwenye miradi mikubwa ya muda mrefu, lakini kwa structure ya financing ya nchi yetu ni kwamba bado tutaendelea kumtumia kuderisk ili aweze kutoa dhamana na benki, commercial bank ziweze kutoa fedha. Na sasa hivi mfano kwenye alizeti safari hii zimeenda fedha nyingi sana, watu wengi sana wamekopa, na sisi kama wizara tumekuwa tukiwasaidia kucommunicate na banks na kukaa nao. Challenge iliyoko ni hiyo access kwa sababu ya regulations na procedure, na tumeanza maongezi na Central Bank sasa hivi kuiangalia the entire mapping ya namna ya kukopesha kilimo. Tunaongea na mabenki na Wizara ya Fedha wanashirikiana na sisi kwenye discussion sasa hivi ili mitaji kwenye mashamba, kwa sababu mtaji wa mkulima kulima, mtaji wa mkulima kupata fedha ya kupandia, mtaji wa mkulima kupata fedha ya kupalilia, mtaji wa mkulima kupata fedha ya kuvunia, mkulima kupata fedha ya kwenda kuhifadhi mazao yake mpaka afikishe sokoni is a very difficult process. Kwa hiyo tunachokifanya kama wizara sasa hivi, na tumeanza pilot wilaya ya Chamwino na maeneo mengine, tunafanya kazi na CRDB Bank. Wakulima wale wanakusanyika pamoja, wakishakusanyika pamoja wanaonyesha mahitaji yao ya msimu, kuanzia mbegu, mbolea, madawa na nini na nini. Benki inatoa zile fedha, zinaenda moja kwa moja. Kama mlimaji analipwa mwenye matrekta, kama mtoa dawa analipwa mtoa dawa, kama nini. Halafu off-taker anayechukua zile alizeti atakapolipa anadeduct ile fedha inaenda benki. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza hizi hybrid model ili tuweze kuongeza mitaji. Lakini kama wizara tunataka kila shilingi 100 ya mkopo unapotoka, shilingi 30 iende kwenye kilimo. Kila 100 ya mkopo inayotoka, shilingi 30 iende kwenye kilimo. Kwa hiyo hizi ni shughuli ambazo tunazifanya, lakini cha kwanza mwaka huu kumetokea mabadiliko makubwa sana ambayo hatukuwahi kuyatarajia, kuwaza kwamba riba ya kilimo inaweza ikawa 9% siku moja katika nchi yetu.
Ya Mheshimiwa Waziri, tukielekea mwishoni, ajira ni tatizo kubwa. Je, wizara yako pamoja na jitihada zote zinazofanya ina programu yoyote ya kuwafanya vijana sasa waone kwenye kilimo ndio kimbilio pekee kwa ajili ya kupata kipato chao?
Cha kwanza, psychologically kilimo kwa muda mrefu kimekuwa kikifanyika, lakini kwenye mazingira ya kama tunasemaje ile stigmatization, kunyanyapaa.
Unyanyapaa, yes.
Wewe mwenyewe mtoto akifeli shuleni ulikuwa unamwambia wewe shauri yako utakuwa mkulima.
Yes.
Kwa hiyo mkulima ikawa defined na failures for a very long time.
Na ile tumeendelea nayo kichwani. Kwa hiyo kila mtoto anapomaliza university hataki kuwa mkulima kwa sababu ya background. Kwa hiyo that's one component. Lakini tujiulize swali, kwa nini vijana, sisi tunasema kilimo kinalipa, lakini kwa nini hawaendi? Zipo sababu kwa nini vijana hawaendi kwenye kilimo. Na baada ya kufanya tathmini yetu ya kina kama serikali na kama wizara, sisi kama wizara tuliweza kugundua mambo manne au matano yanayowafanya vijana wasiende kwenye kilimo. Kwanza, hatukuwahi kukifanya kilimo kuwa biashara. Yaani hatukuwahi kukifanya kilimo kuwa biashara. Na commercialization of agriculture ndio kitu pekee kitakacho attract mitaji na kupeleka watu. Kwa cha kwanza, tume make sure tunataka kudefine kilimo kama ni biashara. Na tuna unlock matatizo yote yanayokiondoa kilimo kwenye business. Ili mtu yoyote anaingia kwenye kilimo ajue kwamba anaingia kwenye kulima kuzalisha ili kufanya biashara. That's number one. Lakini la pili, vijana amemaliza Sokoine University. Akiona kazi ya kuwa bank teller atakimbilia kwenda kuomba kuwa bank teller. Na mimi sijui hao ulionao hapa kama kuna graduates wengi wengine wanakuwa correspondent, wengine wanafanya nini, anaandika story analipwa shilingi 3,000 2,000. Kwa nini hawaendi? Access to land. Hawapati ardhi. Kwa sababu kazaliwa kijijini, baba yake na mama yake alikuwa na eka 4 au eka 5 au eka 2. Wamezaliwa watoto 5 6. Wameenda sekondari, wamemaliza, wamefaulu, wameendelea kwenda university. The family asset and land is that only for ni ile ile eka 4 walionayo. Kwa hiyo hawana land. Lakini la pili, babu, bibi, shangazi na nani wanatumia kulima kwa teknolojia za zamani. Kwa hiyo kijana ye mwenyewe amekuwa, alikuwa anaenda shambani, ameshiriki kwenye kilimo kwa teknolojia za zamani. Kwa hiyo it's not attractive, haivutii. Kwa hiyo the problem ya technology tunaitumia kwenye kilimo. Lakini la nne ambalo ni kubwa sana ni mitaji. Nani anamkopesha? Kwa sababu hawezi kulima kwa miujiza ya Mungu. Yaani aliyeweza kutupa chakula na mkate alikuwa Nabii Isa, si ndio? Wakati watu miujiza hiyo haipo. You have to sow, you have to toil ili uweze kuzalisha. Sasa ili nilime ni lazima nipate mtaji. Nani anampa mtaji? Hata akitengeneza a bankable document, hakuna mtu anaitrust. Anamuuliza where is the collateral, kwa sababu taratibu za fedha zinahitaji dhamana. Wazo lake haliwezi kuwa dhamana. Kwa hiyo hapati mtaji wa kwenda. Lakini jambo jingine ni soko la uhakika. Kwa hiyo sasa kama wizara tumefanya nini? Kama wizara, naomba hii document hii. Kama wizara tuna hii naita technical workshop on review of the concept note and development of a comprehensive program named Building a Better Tomorrow program. Sasa kama wizara tumekaa baada ya kuona haya matatizo, tukasema kwamba we must unlock these 4 5 issues. Cha kwanza kufanya issue za kisera, kufanya nini na kurekebisha na kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa business. La pili, land. Kwa hiyo kama Wizara ya Kilimo tumeanza, tunasema kwamba vijana hawana ardhi. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaanzisha what we call block farm system. Na naomba Mwenyezi Mungu anijalie kuondoa kwenye nchi yetu dhana ya kwamba kilimo huwa kinalimwa kwenye maeneo ya eka moja moja, eka mbili mbili, yani udogo udogo, umaskini umaskini, kwamba we must go into commercialization big farms. Kwa hiyo tunaweka block farm system, mashamba makubwa, tunatafuta ardhi. Na nashukuru, nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu Anthony Mavunde, nani Mtaka. Tumekubaliana na tumeianza hiyo program hapa sasa hivi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejiwekea lengo. Mama Samia Suluhu Hassan tunapofanya kumbukumbu ya miaka miwili yake madarakani, Miongoni mwa jambo ambalo tutataka kumpeleka kwenda kuzindua ni block farm za vijana. Tutampeleka kwenye block farm za vijana ambazo ziko well coordinated, ambazo zitakuwa center of production. Kwa hiyo tumechambua, tumepata ardhi. Kwa hiyo tutachukua zile block farm, kama inahitaji fidia tutalipa kabisa fidia sisi kama wizara. Tuta clear the bush, tutasafisha, tutapima afya ya udongo kujua hapa yanafaa kulimwa mazao gani. Tukisha yajua mazao, tuna identify the market. Halafu tunaangalia vijana. Tuna aina mbili ya vijana katika nchi yetu, ama aina tatu. Kuna vijana ambao tayari wanalima pale pale kijijini ambako unataka kufanya block farm, yupo kijana analima anarobo eka, tutawapa priority wao kuwapeleka kwenye hizo big plots, na hatutopanga ardhi ya eka moja moja pale. Nimeshawaambia wenzangu wizarani, tutaangalia economies of scale na kuwaweka hao vijana. Kwa hiyo tutatengeneza hizo ardhi, kama inahitaji irrigation tutapeleka miundombinu ya umwagiliaji katika hilo eneo. Tutaweka hizo block farm, na baada ya hapo, kwa kuwa tayari kuna mnunuzi na sisi tumeshafanya the entire basic area, tutalipima lile eneo, litakuwa na title deed, halafu kila kijana aliyegaiwa land tunampatia subtitle ya miaka 33, 66, whatever, subtitle on top of the main title, ili awe ana own ile land. Then tutawahakikisha tunawaunganisha na soko. Ili jambo sio jipya duniani, nchi zingine zinafanya. Kwa hiyo tunataka kuwapeleka vijana shambani kwa staili hiyo, lakini kuna vijana ambao tayari wanalima, wako huko vijijini kwetu Nzega, wapi, wanalima, lakini wana matatizo ya teknolojia. Kwa sisi tutawa identify vijana wanaofanya shughuli za kilimo, tutaenda tutaangalia shida yake. Serikali kama inahitaji kumchimbia kisima, tutamchimbia kisima. Kuna vijana wanalima sana parachichi nchi yetu, wanahitaji mabomba tu kwa ajili ya umwagiliaji. SAGCOT wamefanya kazi kubwa sana on the Southern Highland, na tumekubaliana na wenzetu ndani ya wizara tunabadilisha the direction of SAGCOT. Badala ya kuwa na Southern Agricultural Growth Corridor, tutakuwa na kitu tunaita Tanzania Agricultural Growth Corridor. Kwa hiyo tutakuwa tuna corridor ya Southern Highland, Central Zone, Eastern, Western, kila part of the country, na kuidentify mazao ambayo yatalimwa katika kila eneo la nchi, ili corridor moja moja iweze ku unveil potential iliyonayo kwenye eneo hilo. Kwa that is the thinking tulionayo ya kuunlock tatizo la ajira la vijana. Na sisi tunaamini kama wizara, nchi yetu ina 44 million hectares of land. Sawa? Tuna 29 million hectares of land inayofaa kwa umwagiliaji. Tulicho utilize kwenye umwagiliaji is less than 10%. Umenielewa? Lakini tulicho utilize kwenye eneo la ardhi inayofaa kwa kilimo haijafika hata 50%. Umenielewa? Kwa hiyo we will do this kwamba tuta identify block farms kubwa, tutawapeleka vijana maeneo ambayo tayari yana teknolojia, yana ardhi iliyopimwa afya yake, yana miundombinu inayostahili, na tutaihusisha halmashauri husika kwenye hizi program na kuwapa ownership siku ya mwisho vijana ya ku own land, ili taasisi za fedha ziweze kuwakopesha, kwa sababu hawakopesheki because wanaonekana ni risky.
Ya, Mheshimiwa Waziri, naona mna mipango mikakati mizuri sana katika taifa letu hili. Labda la mwisho, kwenye mkutano uliofanyika Singida ule wa alizeti wa kulaunch ile mikoa ya kielelezo, kulikuwa kuna kilio kimoja tu na ambacho nimekichukua cha kalenda ya mazao.
Yes.
Wizara yako imekwisha andaa hiyo kalenda ya mazao?
Yes.
Na imeshatawanywa kwa wakulima?
Tumetengeneza kalenda ya mazao na tunatengeneza manual ya extension kutokana na zao, na sio muda mrefu tuta launch na zitakuwa available kote. Huo ndio mwelekeo, kwa sababu haiwezekani, pamoja na mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya mazingira, mvua zinaweza zikawa zina matatizo na nini, lakini lazima tuwe na tentative calendar ambayo inawaguide wakulima katika kulima. Kwa hiyo tumetengeneza small manuals ambazo ukizungumzia extension services za alizeti itakuwepo, extension service ya pamba, extension service ya mahindi. Yani tutakuwa na hizo manyo ndogo ndogo ambazo tutakuwa nazo, lakini vile vile tutakuwa na kalenda ya kila zao ambazo tutazitengeneza zote. Tumeshafanya hiyo kazi, tumetengeneza studies zimeshafanyika na wataalamu wanafanyia hiyo kazi for final stage. Then siku tutazindua a book inazoonyesha kalenda za mazao yetu, extension services books ambazo zitatumika na maafisa ugani kwa lugha rahisi, na vile vile hata process ya kupima afya ya udongo ambayo tunaenda nayo. Mkulima akipimiwa shamba lake, ikapimwa afya ya udongo, ikajulikana kila kitu, yule extension officer katika hizi kit atakazozindua Mheshimiwa Rais, kwa sababu ile soil scanner inaendana na mambo yafuatayo. Kutakuwa kuna soil scanner, kutakuwa na kompyuta, kutakuwa na printer, lakini kutakuwa na tunaita hizi iPad, tunaziita nini? Tablets. Tutakuwa na tablets ambazo zitakuwepo, ambazo hizi tablets mkulima tunaweza kumprofile. Bwana nani, naitwa Hussein Bashe. Unaishi kijiji gani? Naishi Tazengwa Nzega. Unalima nini? Nalima mpunga. Una shamba la ukubwa gani? Eka 6. Mwaka jana umevuna nini? All the necessary. Tutakapochukua report afya ya udongo, ile ripoti itakayozalishwa itazalishwa certificate inayomweleza zao linalofaa, upungufu ulioko, mbolea anayotakiwa kutumia na kila kitu, na hapa itakuwa na picha yake. Kwa ile certificate tuna hand over kwa yule mkulima. Mimi naamini kwa sisi wakulima wa vijijini, ile certificate mkulima ataiwekea lamination, ataihifadhi ndani. Hata siku ingine akija afisa ugani mwingine anapomtembelea yule mkulima, moja, kuna ile hati inayoelezea kuhusu shamba na background facts. Na ndio maana tunaweka hizo printer, tunaweka hizo kompyuta kule kwenye halmashauri ili database ya wakulima iweze kuhifadhiwa na tuwajue hawa wakulima tunaowahudumia ni kina nani.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, ameongea mambo makubwa sana ya mapinduzi ya kilimo kwa Watanzania, na kwamba yote haya Mungu akijalia kikamilika, ina maana Watanzania itakuwa na matajiri katika kilimo. Jina langu naitwa Noor Shija, pamoja nami nina Habel Kidawali pamoja na Messi Munua. Asanteni sana Mheshimiwa Bashe, asante sana kwa muda wako.
Brother, nakushukuruni sana, tuombe Mwenyezi Mungu.
Asante, amina.
Asante.
Nashukuru sana.